Kila lenye mwanzo mbaya inabidi pia liwe na mwisho mbaya hivyo hivyo, ili mradi tuweze kutoka katika hatima ya kile ambacho nafikiria kukifanya. Bernard, nimetumia muda mwingi sana kutafakari na kuumiza kichwa ni kipi ambacho naweza nikakifanya kikawa sahihi sana kwa upande wa hiki ambacho nakifikiria. Nimeona bora nimtafute yule mtu ambaye alisema atanisaidia.
Kaka, naona unajaribu kujichimbia kaburi kwa mikono yako. Hivi kwa nini unatumia nguvu kubwa sana kupambana kujiondoa kwenye hiki chama ikiwa wewe mwenyewe ulichagua kuingia?
Bernard, hata maamuzi ya mpira refari huwa yanapingwa uwanjani, na ndio maana wakaweka mpaka zile assistant referee. Nilipofanya maamuzi mabaya ambayo nahisi si maamuzi sahihi, na haki ya kupinga na kukata rufaa. Na baada ya kuona nimefanya maamuzi ambayo sio sahihi, na ndio maana natafuta namna gani ya kuweza kutoka katika hiki kifungo.
Una uhakika gani kama huyo mtu anaweza kukusaidia?
Ameweza kujuaje kama mimi napitia hizo changamoto?
Kumbuka, labda nikukumbushe. Refa akishaweka mpira kati, yani hiyo ndio inakuwa ndo basi. Kumbuka wewe ushaingia kwenye maagano ambayo sio rahisi kuyavunja. Tayari ushaweka damu yako kule, kwa kila unalolifanya lipo ndani yao.
Kuna muda unajua nakufikiriaga sana Bernard, sijui unaubia na hawa watu, sijui kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yao na wewe. Kwa sababu umekuwa ni mtu wa kukubaliana nao kila siku. Hamna hata siku ambayo tumezungumza tukakubaliana tukawa na wazo moja. Hivi Bernard, wewe umeamua iwe ipi hatima ya maisha yako? Mbona ukubali kujitoa riski kwa maisha yako?
Kwa sababu maisha yetu tumeshaweka rehani kwenye mikono yao. Hatuwezi kujitoa kwa damu hata kwa jasho. Jaribu kutumia akili basi. Naona njia zote tulizojaribu kutumia ni sawa na bure. Tumegonga mwamba. Sasa kwa nini unaumiza kichwa? Basi tumia pesa ulizonazo. Relax bro. Tushaingia tayari, kwa hamna namna. Kubaliana na yote. Kama mimi nimeshaanza kukubaliana na matokeo. Sioni jinsi. Sina njia nyingine.
Siku zote watu huwa wanasema kwamba anayekata tamaa au aliyeridhika basi amekipata anachokitafuta. Mimi siwezi kukata tamaa na wala siwezi kuridhika kwa sababu bado sijakipata ninachokitaka. Bernard, nahakikisha na nakuhakikishia kwa namna yoyote ile nitafanikiwa hichi ninachokifikiria.
Sawa, lakini kwenye mipango yako tena usijaribu kuniweka, kwa sababu naona kabisa unataka kunisababishia mimi matatizo. Bro, mimi na muda mchache wa kuishi, lakini huu muda napaswa niutumie vilivyo, kutumia nilivyo navyo, huku nikisubiria hatima yangu. Sasa wewe una maisha marefu nini? Unatafuta nini? Unajitafutia matatizo? Ushakuwa na matatizo tayari. Hebu acha kujitafutia matatizo mengine bro. Relax, una ofisi kubwa. Nini shida?
Hakuna faida wala hakuna faraja yoyote kuwa na maisha marefu yasiyokuwa na amani ndani yake. Amani pekee ndo kitu ambacho nakihitaji kwa sasa kwenye maisha yangu Bernard, na sio pesa tena.
Sawa, endelea kumtafuta huyo Amani. Ukimpata mwambie na mimi aje kwangu.
Tunaweza kuongea? Naitwa Julius. Upo kwenye hatari kubwa sana Loveness. Na hiyo ni kwa sababu unachokimiliki wewe ni funguo ambayo inaweza ikawafanya watu wengi kuwa huru. Lakini pia ni alama ya utawala kwa kwa baadhi ya jamii.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Ni rahisi sana kunielewa Loveness, ila kama utataka kunielewa.
Natamani kukuelewa, lakini maneno yako ni magumu kuyachanganua.
Pete unayomiliki wewe ina maana kubwa sana, na kwa sasa ni wachache wanaokusumbua, ila kadri siku zinavyozidi kwenda utazidi kuwa hatarini zaidi, kwa sababu uhitaji wa hiyo pete umekuwa ni mkubwa kuliko unavyofikiria wewe.
Nini naweza kufanya ama nifanye nini sasa?
Cha kwanza ni kumtambua adui yako wa kweli. Cha pili ni kuwafungua walio vifungoni, kwa sababu na wao kadri muda unavyozidi kwenda watakuja kuwa maadui kwako, kwa maana watahitaji hiyo funguo ulionayo ambayo wao inaweza kuwafanya kuwa huru.
Sasa nawezaje kuyajua yote hayo? Mbona unataka kunifanya nichanganyikiwe?
Kama utaniamini, tunaweza kulimaliza pamoja, maana mimi ni miongoni mwa waliopo katika hivyo vifungo. Kijana ambaye tayari umetengeneza urafiki naye sio binadamu wa kawaida, ni miongoni mwa majini wanaohitaji hiyo pete, na kama utafanikiwa kuipata, basi utakuwa ndo mwisho wa maisha yako. Una nguvu za kutosha kumzuia ikiwa bado mapema, lakini uwe na siku njema Loveness.
Ni yeye, ni yeye kabisa.
Mbona shemeji mwenyewe afiki?
Anafika sio muda. Najaribu kumpigia hapa.
Sema tunakaribia kumaliza masaa mawili sasa hivi.
Nishachoka sasa.
Ah, yule pale.
Mchangamfu eh? Vipi baby, umeenjoy?
Mambo hayatakiwi. Hapana.
Karibuni.
Asante. Kwa nini jikoni?
Kuna makangi ya samaki, kuna wali wa maharage, kuna samaki, kuna chipsi, kuna mishikaki.
Okay, mimi ndio samaki.
Na wewe kipenzi?
Chips yai.
Na wewe kakangu?
Mlete ugali. Sana sana.
Kweli.
Eh, hapa sijawahi kuja kabla.
Mbona unashika kama unafurahi lakini?
Hamna. Sasa unataka nicheke muda wote?
Okay, basi sawa, kama kwa umefurahi ndo tupige cheers.
Ah.
Sema mazingira ni mazuri sana.
Unaona eh?
Ndio mazuri. Kama ndio umeona eh? Kwa utaenda kula na mimi leo nyumbani kwao.
Lazima niende wote.
Tuende. Sawa, nimefurahi.
Na hapa inabidi tu tunakuja kila siku.
Ah, stop. Samahani.
Machozi ndani ya maji, shubiri kwa siagi, mechimbia kaburi kwa kifo cha mfamaji. Mimi nasema no, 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 mapenzi yamefika kikomo. Mimi nasema no, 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 nenda. Mimi nasema no, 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 mapenzi yamefika kikomo. Mimi nasema no, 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 nenda. Ila baby nenda, nilifanya kila kitu ulichopenda, kila nilichotenda kwako si mali kitu na salenda.
Samahani jamani. Babe, Maya, nimepata dharura kidogo. Nimepata simu ya dharura, natoka. Ila nitawahi kurudi.
Baby. Sasa mbona mapema?
Ni simu ya dharura, nitawahi kurudi. Nawaahidi.
Okay, usichelewe sasa.
Yeah, sitochelewa. Okay. Baby, kaa na shemeji yako vizuri.
Usijali.
Vipi Loveness, mbona kama haupo sawa? Kuna changamoto yoyote inayokusumbua? Labda haupo kwenye mudi nzuri na kuongelesha huongei. Vipi lakini hali yako? Loveness.
Kabil, nimesha kujua wewe ni nani na ni nini dhamira yako. Sitaki nikudhuru, lakini ukiendelea kunifuatilia nitafanya hivyo.
John, sikutegemea kama ni hatari kiasi hiki.
Nadhani nilikwambia tangu awali, haukuwa na sababu ya kuwa na haraka, kwa sababu nilikuwa najua nini ninachokifanya. Ni wakati tu ambao nilikuwa nasubiria ufike au kufanya ufurahie. Nadhani umeenjoy, si ndio? Nipo kwa ajili ya kuhakikisha furaha yako inakamilika wakati wote. Sipo tayari tena kuona kunalalamika kama ilivyokuwa awali. Nami nitaendelea kufurahisha hivi kila siku.
Kweli umeweza. Na umejua kuikata kiu yangu. Asante.
Ni wajibu wangu kufanya hivyo. Kweli umeishiwa nguvu, naona tunashindwa kumtazama.
Amna, natamani kusema kitu tu.
Kina ukubwa gani hicho kitu kiasi kwamba mpaka unakosa ujasiri wa kunitazama?
Naomba turudie.
Hicho tu. Kweli.
Kuu, kazi ishanishinda. Maana Loveness ashagundua mimi ni nani na nataka nini kwake. Na mashaka zaidi ashajua kutumia nguvu zake. Maana kanipa onyo. Nikiendelea kumfuatilia atanidhuru.
Kabir, umeshindwa kutekeleza nilichokutuma na sina imani na wewe tena. Sasa sina budi kukurudisha kifungoni.
Hebu subiri kidogo dakika moja. Imekuwaje? Mbona siwezi tena kuendelea?
Babe, kuna nini?
Nisubiri kidogo dakika moja, narudi muda sio mrefu. Niliondoka nikamwacha hapa. Nitampata wapi sasa kati sina mawasiliano naye? Yaani. Hebu ngoja nimsubiri, huenda akawa na ishara ya kujua kama niko hapa namsubiria.
Unajua Shehu, nimeenjoy sana leo.
Hivi Ana atakuwa ameenda wapi?
Ah. Mimi ana sijui kwa kaenda wapi.
Ni muda sasa ameondoka.
Kwani shida nini Shemu? Sisi tunaendelea tu kuenjoy.
Usiku ushakuwa mrefu sasa.
Ni kweli lakini sidhani kama anaweza karudi. Mimi nimechoka sana afu naona kama kichwa kinaniuma. Naomba unipeleke nyumbani kapumzike.
Sawa, tumalizie sasa tuondoke au?
Taratibu taratibu. Taratibu.
Bye bye.
Halo Joni. Uko wapi mpaka sasa hivi hutokei jamani?
Usitoke, narudi.
Mpaka saa ngapi? Mimi nimekaa muda wote nakusubiria, lakini Joni, mbona nifanyia hivi?
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba unipe muda kidogo, nitakuwa hapo.
Sawa, lakini sasa hivi ni usiku. Kama uje niambie mapema ili mimi nifanye mambo yangu mengine.
Sawa, naelewa, lakini pia nakuahidi leo nitakuja kulala hapo.
Haina shida, mimi nakusubiria. Lakini nimeshakwambia kumbuka kabisa sasa hivi ni usiku.
Sawa.
Haina shida.
Pete, pete, pete ya ajabu. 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 Chunga tamaa zako, chunga. Sema na moyo wako, sema. Usitamani mafanikio usiyojua chimbuko lake. Huenda ikawa kilio, utajalia we mwana mteketeze.